Mimi Mars, una ngoma yako mpya inafahamika kama Papara, ngoma kali. Tuzungumzie mapokezi ya wimbo wako.
Nashukuru kwanza, mapokezi ya nyimbo yamekuwa ni kubwa. Sikutegemea tena baada ya Sitamani. Yamekuwa kama yameongezeka sana kwa Papara. By the time nimeenda hata Arusha kufanya show ambayo ilikuwa ni siku 3 baada ya kurelease nyimbo, tayari watu walikuwa wanaimba na mimi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu wamepokea kwa uzuri na ninashukuru.
Video lini?
Bado kidogo, nipeni mpaka mwezi wa 4. Nipeni mpaka mwezi wa 4.
Okay, kwenye post yako ya mwisho Instagram, rapper legend Nikki Mbishi alikuja ka comment na kuonyesha hisia zake pale kwamba ngoma ya Sitamani ndio ngoma yako ambayo naipenda sana, yani akaonyesha kwake ya moyoni. Wewe comment kama hizi na comment zingine za ma legend zinakupa nguvu kiasi gani?
Nguvu kubwa sana. Yaani natamani saa hiyo nirudi studio nianze kuandika na kutengeneza nyimbo nyingine, kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuwa kwenye game muda mrefu sana, na kwa wao kuja kuniambia mimi kwamba wamependa nyimbo yangu, ina maana wameisikiliza, hata for the fact kwamba wameweza kusikiliza wimbo wangu mimi, yani ni kitu kikubwa sana, na kikubwa zaidi ni kusema kwamba wameipenda. Yaani hiyo ndo beyond kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanitia moyo sana, kinanipa motisha na kinanifurahisha.
Okay. Kutokana na jinsi teknolojia inakuwa, kuna baadhi ya wasanii wanaamini kwamba media hazina nguvu sana kwenye kupush kazi zao hadi kufikia hatua ya kutofautiana nazo. Wengine wakidhania kwamba Instagram ndio inakidhi haja zao zaidi kwenye kupush kazi zao. Kama msanii na ambaye pia umekuwa kwenye media, media ina nafasi gani kwa msanii?
Media ina nafasi kubwa sana kusema ukweli, na bila media watu wa mikoani ambao hawana uwezo wa kuwepo katika kwenye social media hizo Instagram na kadhalika, hawawezi kusikia vitu vyetu na kazi zetu. Kwa hiyo radio na media ina play part kubwa sana kwenye hilo swala. Lakini kwa hapa mjini kidogo, kwa watu ambao wanajiweza, nadhani wanasema social media ni rahisi zaidi kwa sababu social media una control wewe. Wewe ndo unajua unaweza kuweka, lakini kwenye media huwezi jua mpaka ngoma yako ichezwe ujue ni muda gani, ujue ni mara ngapi. Lakini wewe mwenyewe ukiwa na hiyo control ambayo unahisi, ndio maana wanasema kwenye social media ina push kazi zaidi, ni kwa sababu wewe unaweza kuipush zaidi hata kwa siku mara 20 ukapost unaongelea kazi yako. Lakini media inacheza part kubwa sana because hatupo tu Dar es Salaam. Watu wanaosikiliza muziki wetu, wanaohitaji kazi zetu hawako tu Dar es Salaam, wako mikoa mingi, ambao kwenye hiyo mikoa pia kuna watu ambao hata Instagram hawajui ni nini, lakini radio na media wanasikiliza sana. Magazeti, radio, TV ni vitu ambavyo wanavisikiliza na kuviangalia sana. So media inacheza part kubwa sana katika kazi zetu.
Una kitu gani cha kuambia hawa ambao wanatofautiana na media?
Sina kitu cha kuambia, maana siwezi kujua wametofautiana nini, unajua. Labda ni wao na hiyo media, lakini mimi siwezi kujua. Mpaka mtu anatofautiana na media ni kitu kikubwa zaidi ya uwezo wangu mimi kuweza kusema chochote kuhusu hilo swala.
Ushauri wako kwao?
Waweze kutofautisha hayo matatizo yao, maana media inacheza part kubwa sana katika kusaidia kazi zetu na kupush kazi zetu, na tunahitaji media, maana media wakitususia mambo yatakuwa si mambo. Yeah.
Na tumeishuhudia album ya Money Monday kutoka kwa dada yako Vanessa Mdee. Tutegemee lini album kutoka kwako?
Mimi bado kidogo, kwa sababu nataka watu wajue Mimi Mars ni mtu anaimba nyimbo za aina gani, muziki wake ni aina gani, sauti yake ni aina gani, kabla sijaanza kuwachanganya na album ya nyimbo zangu nyingi, alafu kute wengine ndio kwanza wanapata kumjua Mimi Mars. So labda inshallah mwakani mwishoni Disemba 2019 labda. Lakini sio nasema kwamba ni Disemba, msije mkasema kwamba nimesema Disemba 2009 mkanidai. So yeah, labda inshallah mwakani, lakini kwa sasa bado naendelea kutoa singles na collabos ili watu waweze kumjua Mimi Mars zaidi.
Mimi Mars anafanya game yake ya music bila hatujasikia skendo yoyote kuhusiana na masuala ya mahusiano na vitu kama hivi. Umeweza kumaintain vipi swala hili?
Mahusiano ni kitu ambacho nimeamua nitajiwekea mimi mwenyewe, manake kila kitu, kila mtu tayari anajua, kila mtu tayari anakiona, tayari anakishare na dunia. Lakini nahitaji kile kitu kimoja ambacho ni cha kwangu, ambacho hata nikirudi nyumbani najua hicho hakijui, ni cha kwangu, ni changu mwenyewe, naweza kukicontrol mwenyewe. Lakini ukishaweka vitu nje huwezi kuicontrol tena, huwezi. Kwa hiyo maana nimeamua kuyaweka private.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi au upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Kwa sababu gani uko kwenye mahusiano? Umeshawahi kuumizwa?
Umeshasikiliza nyimbo zangu? Umesikiliza Sitamani? Basi hilo ndo jibu lako. Yeah.
Okay, kwa nini pia kumekuwa na trend ya nyimbo zako kutoka kwenye Sitamani mpaka kwenye Papara? Sasa hivi huna Papara kwenye mahusiano kabisa, pia umeweka wazi kufocus kwenye kazi. Mapenzi yalikuumiza kwa kiasi gani?
Kiasi cha kwamba sitamani na wala sina papara tena. Yeah.